Ukageuka ukatokea nyoka mle ndani kwa nikelebeki. Mwisho wa siku ndo kuhamaki, mama ilibidi anikazie jicho kweli kweli, kanikazia jicho kuniangalia mara pili mara tatu. Kanyosha tu ifimbo pale mbele. Ile sauti ikafanyaje? Ikakata. Yule mama hakutoka ndani. Namuita mama na kuomba uje. Hajatoka. Mama nakuja, yani kama kuna kitu anakifanya yeye aelewe kama mtu ambaye amepagaa huko ndani. Sasa anauliza nakuja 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 nakuja. Baada ya muda ndo anakuja, "He, vipi? Nimemuona?" Anambia nimemuona, naomba ukamfunue mgonjwa yule mgonjwa, sasa tuanze kazi. Baada ya kufunua kiuoga uoga, aliona nikamgomba ambako kako pale katika kile kitanda. Mwambia kwa huyu ndo mgonjwa.
Wengi mnaufahamu na mmewahi kusikia kuhusu msemo unaosema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Mimi nimestaajabu mengi, lakini katika huu mkasa ambao nakuletea ni mkasa ambao nimestaajabu zaidi ya ambavyo nimewahi kushangaa mwanzo. Mkasa huu unamuhusu mgeni tuliye naye katika studio zetu siku ya leo, na yeye ni mganga wa kienyeji. Ukisikia tu hapo utaweza kujua kama ana mkasa, ni mkasa ambao unahusu kitu gani. Ila kabla hatujamsikiliza, nikukumbushe tu kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Naitwa Kelvin Shayo, nafahamu na natambua wengi mna kiu na hamu ya kutaka kujua mwendelezo wa nini ambacho kiliendelea baada ya mama mkombozi yule ambaye alikuwa Freemason na akashindwa kuongea katikati ya interview alipokuwa akitoa siri zao. Sehemu nyingine inafuata na Tiki TV tunakuletea habari exclusive itakayofuata muda sio mrefu baada ya habari hii ambayo tunazungumza na mgeni wetu siku ya leo. Kwa maana hiyo, hakikisha tu ume turn on notification na umesubscribe ili kupata sehemu ya pili ya mkasa ule wa mama mkombozi. Kwako mgeni wetu, habari kwanza.
Habari ni nzuri.
Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Bwana Asraji Hamisi Shalutet, maarufu kama Dr. Simba, jina la kikazi ama jina la kiuganga ambalo nimekabidhiwa kipindi na pewa kazi hii ya uganga.
Umri wako?
Umri na miaka 33, kutoka Tanga.
Tanga sehemu gani?
Tanga Korogwe, wilaya Korogwe, Mazinde, kijiji kinaitwa Mazinde.
Kwa maana hiyo jina la Dr. Simba ulipewa wakati unakabidhiwa uganga au ulipewa baada ya kufanya kazi za kiganga?
Nilipewa kipindi nakabidhiwa uganga, nikaambiwa hili ndio jina langu mimi la uganga.
Uganga ulikabidhiwa mwaka gani?
Uganga kitu kama mwaka 2007 na 8. Miaka kama hiyo.
2007 na 8 mpaka leo hii ni miaka 13, alafu umesema una miaka 34.
Miaka 34 ndio.
Maana ulikuwa kwenye miaka 20 21.
20 21 ya kutoka mechi.
Wakati huo unakabidhiwa uganga, tuweze kabla ya kukabidhiwa miaka hiyo mpaka unafikisha miaka 20, kuna historia ya maisha ya kwako ilikuwaje kuanzia kuzaliwa na kila kitu kilivyoendelea?
Kwa kifupi tusongee mengi sana, ni kwamba baada ya kuzaliwa mimi mamangu mzazi akafariki.
Ndani ya muda gani?
Niliachwa mdogo sana, yani mdogo sana. Niliachwa ni kama kiukweli hata mama simjui. Yani nimekuja kuonyeshwa picha na kaburi baada ya kujitambua kwa mimi mtu mzima. Tuambia bwana, hii ni kaburi la mama yako na hii picha ni ya mama yako. Hapo mimi nishakuwa nishajielewa. Ushanielewa eh? Sasa baada ya hapo mwenye uganga ambaye ni bibi yangu mzaa mama alinilea tangia kipindi hicho mpaka nikaja nikajielewa nikajitambua. Kwa hiyo akienda shambani, akaenda polini kuchuma midawa, nafuatana naye. Alikuwa hataki niende na mtu yote nitembee, yani niende sehemu yote mbali naye. Kwa hiyo basi baada ya hapo bibi yule akanilea. Baada ya muda, mwisho wa siku ndio nikaendelea na shule. Baada ya masomo kuna kule nikaja nikashikwa na homa moja kali sana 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 sana. Hivyo shikwa na homa, bibi alihangaika sana kwa waganga wenzake. Yeye mwenyewe alihangaika mpaka akashindwa, ilibidi ende kwa waganga wenzake. Ushanielewa bana eh? Basi baada ya muda, sehemu ya mwisho akasema, mjukuu wangu mimi hapa nimeshindwa. Kama nimeshindwa nitaangalia sehemu ya mwisho, na hapo nikishindwa mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Kama ameamua kuchukua mfuate mamako basi, kwa sababu mimi nimezaliwa peke yangu. Basi tukaenda kwa yule mzee, kufika pale akaangalia, baada ya kucheki ramli zake akagundua sasa mtu mbona hajarogwa? Na kama hajarogwa shida ni nini? Tatizo ni nini namsumbua mjukuu wangu? Bibi anamuuliza yule. Sema huyu ni mambo ya mizimu. Wewe mama, wewe bibi, si una uganga, una mkoba upo ndani? Sema ndio. Basi vile ndio yale ndio anamfuata. Kwa hiyo anatakiwa awe nani? Awe mganga. Kweli eh. Sasa utanisaidiaje?
Basi yule bibi ibidi mganga amwambie bibi kwamba mimi nitamsaidia kwa sababu bado ni mwanafunzi anasoma, asome, akishamaliza shule tutaangalia sasa, utaangalia ufanyaje, umkabidhi au iweje. Basi baada ya muda pale tukaruhusiwa, akanipatia dawa za kutumia nyumbani kuweka sawa wale marohani. Mimi nikarudi nyumbani, tukaendelea. Ndani ya siku 3 huwezi amini, nikawa niko vizuri, nikawa nina nguvu tena nguvu kubwa sana. Shani leo sababu nilikuwa nasoma kipindi hicho. Baadaye nikamwambia bibi nataka niende shule, lakini nikawa nimeisha, nimepungua. Nikamwambia ulivyokonda hivyo kwa uende shule. Basi ilibidi mimi nifanyeje, niwe mpole. Marafiki wakuja kuniona, wengine wananiambia nimeathirika, nimekonda, basi ikawa hivyo. Mwisho wa siku hali ikaenda kuwa nzuri, ikawa nzuri, afya yangu inarudi na rejea na rejea. Baada ya muda nikaendelea na masomo. Baada ya kurejea na masomo, ilibidi katika utafutaji wa maisha nikatoka kule kijijini nikaenda kijiji kingine kutafuta maisha. Kaenda kutafuta maisha, wale kutafuta maisha, nikajisahau kwamba nyuma kuna nini? Kuna ahadi ya mila itakuwa mimi nikabidhiwe. Shanielewa eh? Basi baada ya muda kila ninachokifanya natafuta riski, lakini riski kwangu mimi haikai. Nikienda kwa mtaalamu, nikipiga hatua moja nitake ile ya tatu haifiki. Kwa nini haifiki? Lazima nimtafute mtaalamu. Bwana, naona mambo yangu sehemu niangalie, mbie, lakini mbona kuna kitu umekikimbia? Yaani nimetembea kwa waganga kipindi hicho nikiwa nafanya biashara zangu. Kipindi hicho nilikuwa na ofisi kama ya saruni hivi, nilijitoa kawa napiga kazi hizo. Mwisho wa siku nilimpigia biombe wa maisha yangu mimi sielewi. Mambo ni magumu. Kama virudi kwanza nyumbani uje tuangalie kwa upande mwingine huku.
Wakati huo upo wapi?
Kipindi hicho nipo kijiji kingine ambao ni Tanga mjini sasa. Nimeenda kutafuta maisha, kujitafutia. Basi baada ya muda ilibidi mimi nifanyaje sasa? Mimi mwenyewe pale pale nikaenda, kuna mdada mmoja huaga ni mfanyabiashara anauza samaki Tanga mjini. Kaambia ndugu yangu, mimi biashara kwangu inakuwa ni ngumu, ofisi yangu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sielewi nitafanyaje. Na palipo kwenye ofisi nadaiwa kodi. Akaambia, isije kwa kuna watu wanakuchezea kwenye ofisi. Hebu kuna jamaa mmoja twende nikupeleke. Yule jamaa afanyaje? Ajaribu kuchunguza. Basi ibidi mimi niende, sikuwa mbishi. Jamaa akachunguza, akaona vile vile. Kaambia wewe una hivi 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 ambavyo ni mikoba.
Ambavyo ni
Kuna mkoba wa bibi yako. Wewe unaonekana kama unapiga chenga unaukataa. Sasa itakiwa ahadi ikatimie ndio maisha yako afanyaje? Yaende kuwa mazuri. Basi ibidi pale nikafanyaje? Nikampigia bibi pale pale. Bibi bwana, nikatoka na maisha sielewi. Nimeenda sehemu nimeambiwa 1 2 3. Nasema kama ni hivyo basi wewe jipange uje. Ndio nikajipanga nikarejea nyumbani. Bibi akaniweka chini. Baada ya muda pale wakanitengeneza pale wanavyojua wao. Baada ya kunitengeneza mwisho wa siku basi iketishwa ngoma pamoja, ndio nikakabidhiwa sasa uganga ambao ndio mkoba sasa nimerithishwa. Umeona, baada ya muda pale nikaanza kufanya kazi hapa na pale, hapa hapa na pale, basi wale wafalme ndio wanazidi kuniletea kunikuza sasa wenyewe. Kwa sababu nimekabidhiwa mimi, sijaenda kwa mganga kwamba sijui naomba dawa hii ya hivi, wao wenyewe. Nafanya nikilala naoteshwa. Kachukua mti fulani, kuchukua mti fulani na kuja na tengeneza. Nifanye hivi, yani hivyo ndo nimekuwa hivyo. Lakini bila kusahau kuna babu yangu, kuna vitu alinikabidhi ndo vinavyonipa jeuri mpaka sasa. Hata nikiitwa sehemu nakumbana matatizo mengi sana, mikasa mingi sana, lakini vile vitu vinanisaidia. Vinanisaidia sana. Ndio hata juzi juzi ndio tukakutana kama hivi, nikawatafuta kwamba ni mkasa ule unitokea hapo hapo maeneo wapi Kongowe hapo Mbagala. Ehe. Kwa mkasa baada ya kunitokea hapo, basi nikasema mimi niwatafute.
Kabla tujaingia kwenye huu mkasa sasa, kwa maana hiyo baada ya kukabidhiwa, kwanza bibi yako yupo
Bibi yupo.
bado ni mganga?
Bado ni mganga.
Kumbe mikoba yani kama anatoa tu kifungu fulani anakupa naye bado anaendelea.
Yani okay, yani ile inakuwa hivi, kama bado hajakufa ile inapewa ni kama inazalishwa. Unapewa kama mwanawe, lakini akishafariki na maana ule wote ndo na ubeba mimi.
Kwa maana hiyo bado kuna vitu ambavyo yeye kakuzidi.
Kuna vitu kanizidi, sio bado kanizidi kwa sababu yeye ni mkubwa. Ndo kama hivyo.
Yeye anaitwa nani?
Anaitwa Fatuma, Bi Fatuma.
Sasa Dr. Simba ilikujaje?
Dr. Simba baada ya kukabidhiwa, sababu pale kila mganga anapokuwa mpya ni kama mtoto anapozaliwa. Lazima si Waislamu tunasema tunamwadhinia. Unampigia adhana mtoto pale unampa nini? Sasa kuadhiniwa kwangu ni kule kupigiwa zile ngoma ile asubuhi ndo nimekabidhiwa mkoba huu hapa. Kuanzia leo wewe ni dokta fulani.
Kwa maana hiyo, tupe hiyo process ya wakati umekabidhiwa ilikuwaje sasa ndo unapewa wanaita kusimikwa.
Wanaita kusimika, wanaita kusimika.
Wakati unasimikwa sasa wewe ndo dokta fulani ulikabidhiwa, ikawaje pale ukapokea mpaka ukajiona kweli sasa mimi
Mimi okay. Baada ya kukabidhiwa,
zile process za kukabidhiwa zile.
yani process ilikuwa hivi, baada ya kutoka kule kijijini kule, yani kule mjini kufanya kazi biashara zangu, ibidi mimi nirudi kijijini. Baada ya kufika pale, kuna dawa ambayo mwenyewe alikuwa ananiogesha bibi. Kila siku ananiogesha dawa zile, ananishughulikia ni ili kuweka sawa wale, kwa sababu tayari ameshajua kwamba kumbe huyu mtu mjukuu wangu alikuwa na kitu fulani. Ngoja mimi nifanyaje? Ngoja nimtengeneze sasa. Ndio akaniweka chini kwa sababu mwenyewe nimekubali, mwanzo alikuwa anakataa, akanitengeneza, akanitengeneza. Baada ya muda tukasimika ngoma kuanzia usiku mpaka saa 6 asubuhi. Ndio shughuli ikawa ni sherehe kubwa. Baada ya muda pale sijawahi kupandisha mimi marohani maisha yangu yote, lakini siku hiyo hata sijajua ni yani sijaelewi nimepandisha vipi. Nashangaa nimeshapandisha mimi napandisha na yani sielewi yani. Mwisho wa siku kuna kitu ikawa nimefichiwa, kimefichwa baada ya kukabidhiwa uganga. Kuna kitu unafichiwa ambacho ukishakiona hicho kitu basi unakuwa ni mganga kamili. Basi kile kitu kikafichwa, lakini sijaambiwa kwamba kuna kitu kimefanyaje, kimefichwa. Majamaa walivyopanda, marohani walivyopanda, ilibidi sasa kutoka pale, kuna dawa nikaichukua katika ungo, sababu kuna vitu vingi vinawekwa pale, alafu baadaye unaambiwa unatakiwa uchague, yaani unaangalia unaokota tunguli yako, na sababu vinachanganywa vitu vingi pale, vile vibuyu tunaita tunguri zinakuwa ni nyingi katika ungo. Kwa hiyo pale unaambiwa uchague tunguli yako ni ipi, kwani ila hawakuambia wanavyoweka pale, inapanda ibidi sasa wewe uokote ile tunguli yako ni ipi, alafu ukishaokota ibidi ile ikuongoze mpaka kwenye kile kitu kilichofichwa. Basi ibidi kupanda pale nilivyopandishwa, ibidi wakapanda, nikaokota kile kitu. Baada ya muda mimi nikafanyaje? Nikamsha moja kwa moja mpaka polini. Ile sehemu ilikuwa ni sehemu anapendaga sana kuchota kwa kina mama maji, kuna kama likorongo fulani kisimani kwa pembeni kuna kitu wamekificha hivi. Baada ya kwenda pale nikatafuta, nikatafuta, naita kuzuza. Nikatafuta kile kitu nikafanyaje? Nikakiona, nikarudi nje nimeshika mkono huko na kibuyu changu.
Ilikuwa kitu gani?
Hiyo ilikuwa rupia. Ilikuwa rupia. Simba wawili.
Kwa maana hiyo kumbe rupia ilikuwa ya Simba, ndio maana yake ukaitwa Dr. Simba.
Ndiyo ilikuwa Simba amenyosha mkono hivi. Kwa ndo nikapewa ile nikakabidhiwa kwamba huyu ndio Dr. Simba. Ile rupia ndo mpaka sasa, ndo maana najivunia mpaka sasa hivi tangia nimekabidhiwa uganga, bibi yangu nikabidhiwa vitu, kupewa hivyo vitu. Walikuwepo waganga ni wengi sana, sababu wanaalikwa kutoka sehemu mbalimbali wanakuja pale. Basi ikawa hivyo, nikarudi pale. Baada ya kurejea pale nikakabidhiwa mambo vitu vingine vingine pale mpaka asubuhi, sadaka ikaliwa pale, pamekucha asubuhi, nikakabidhiwa asubuhi na jina langu.
Ilikuwa sadaka gani?
Sadaka ni chakula, kwa sababu lazima kunakuwa na kuku, kunakuwa na mbuzi na vyakula vingine vingine vinakuwepo pale kwa ajili ya sadaka ya watu.
Ulisema ulitakiwa kuchagua tunguli yako. Tunguli yako ilikuwa ni ipi na ilitoka wapi ndio uje kuichagua?
Hiyo tunguli ndio ambayo imezalishwa kwa imezalishwa ambayo ni kama mtoto wake.
Kwa bibi sasa kaizalisha. Kama ungekosea
Kama ningekosea ingekuwa mimi sijapandishwa ukweli. Kwa sababu ukiokota kitu kingine maana mimi sio mganga ukweli, maana naambiwa bado. Inabidi ngoma tena irudiwe kwa siku nyingine, sio kwa siku ile ile. Na wewe narudiwa kwa siku nyinginewe tena.
fimbo ulioishika ina maana
Hii fimbo ina maana kubwa sana. Tena kubwa.
tena kubwa. Tutakuja kujua. Twende kwenye mkasa wetu sasa.
Sawa sawa.
Wakati unatoka Tanga, safari yako kabla ya, tunaomba kujua kama siku 2 au 3 kabla ya safari ya kutoka Tanga kuja Dar es Salaam ilikuwaje?
Bwana, hii sitoisahau katika maisha.
Siku 2 3 kabla ya hiyo safari.
Yaani kweli sitoisahau, ingawa kuna mambo ambayo yalishanitokea tokea, lakini hili nasema ni kubwa kuliko rafiki yangu. Tena kubwa. Kwa sababu mimi kazi zangu waga nasafiri sehemu mbalimbali Tanzania, nje ya Tanzania, Mombasa, yani kule nacheza kama nyumbani kule sasa. Basi mimi nilipigiwa simu nikaambiwa kuna mgonjwa Dar es Salaam. Sehemu gani? Nikaambiwa Kongowe, ni mwanamama. Ambia namba yangu kakupa nani? Sasa baadaye nikauliza, akaambia namba kuna rafiki yangu kanipa. Sikutaka kuhoji sana kwa sababu sisi waganga hatuhoji sana, sijui kwa wengine. Mimi waga mtu akinipigia simu napokea, naongea nani, naongea na nani, kwa sehemu gani, basi namsikiza shida yake, tatizo lake nalitatua, kama kuwezekana kufika ofisini nafika, maisha yanaendelea. Mimi nikapigiwa simu, bwana kuna mgonjwa huko Mbagala huko, nahitaji uje dokta fulani. Kanitaja kabisa jina langu, ambia haina shida. Kwa hiyo kaambia, kwa hiyo itakiwa kwanza uchunguze. Mimi nikachunguza, lakini baadaye nikaingiwa mimi na mashaka fulani hivi. Huyu mtu kweli? Okay, nikamwambia sawa. Mimi nitakuja lakini nina masharti yangu mawili Na masharti mawili au moja. Anaambia masharti yako masharti gani dokta? Kutoka hapa lazima kwanza unitumie nauli ya kuja huko na ya kunirudisha huko. Siwezi kutumia nauli yangu mfukoni, alafu sijui nitakutana na nini huko. Alafu sijui naweza nikatoa nauli yangu kafika huko alafu nisifanye kazi, nitarudije nyumbani? Kitu ambacho hakiwezekani kwangu. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Gharama yako ya kazi, ndio gharama ya kazi nitakutajia kipindi nitakapofika huko nitakapoona hiyo kazi. Lakini kuna kitu nimeshakiona, lakini nitakuja huko huko. Sikutaka kumwambia pale, nitakuja huko huko. Basi akatuma ile pesa ndani ya siku mbili mbele, mimi nikalala, nikaoteshwa jambo lote ambalo litanitokea, kwa sababu huaga mimi nikienda lazima kwanza niombe mizimu, kwanza nitamuomba kwanza Mwenyezi Mungu ambaye kanipa hii kazi pia vile vile. Ushanielewa. Baada ya siku ilibidi niombe na mizimu, mimi nikalala ndani ya siku mbili hizo. Basi nikaanza safari. Kaambia mimi napanda gari nakuja, nishukie wapi? Ambia panda gari uje ushukie Mbezi. Basi ilibidi nitoke kule mpaka Mbezi. Nikafika Mbezi, ilibidi nipige simu kwamba bwana mama, mimi nishafika niko Mbezi hapa, wanaita Mbezi sijui ya Kimara sijui. Basi ikawa hivyo, kaambia basi ngoja namwagiza mtu aje kukupokea. Basi ilibidi mimi nisubiri kama dakika 10 15. Namuona binti mdogo mdogo, si mtu mzima sana, yani kabinti binti kama miaka 10 10 hivi, 10 10 13 14. Miaka hiyo sikosei. Kaambia nimetumwa na mama je nikupokee. Natumwa uje nipokee. Lakini mbona hujanipigia simu? Halafu hujaniuliza nimesimama sehemu gani au nimevaa nguo gani? Hii imekuwaje kuwaje? Lakini akaambia wewe twende tu, mama akaniambia nije nikufuate. Basi ibidi nimpe ile begi, tukaendelea na safari. Huku tunaenda na safari, mwisho wa siku nikampigia yule mama simu. Lakini kumpigia mama simu nikamuuliza bwana kuna binti umemtuma? Akaambia sijamtuma binti. Lakini nakuwa naongea na ile simu kuangalia mbele binti sifanyaje? Simuoni. Kasha potea na ile begi. Sijui alikuelekea ni kwa sababu kule kuna watu wengi sana pale Mbezi. Yani kuna changanyikeni sana ya watu. Kaambia basi kama ishatoka hivyo wewe njoo mpaka wapi? Mpaka huko nani Mbagala, njoo ushafika Mbagala, panda gari za Kongowe, utakuja utafika mpaka utushafika panda gari za Kongowe nipigie simu, nitakuelekeza mahali ushuke. Basi ilibidi mimi niendelee na safari yangu mpaka, lakini nilikuwa moyoni na wasiwasi sana. Hii issue kuna issue gani, kuna mchezo gani uliofanyika hapa? Ilibidi niende mpaka kwa yule mama, kufika kule nikashuka kituo nilichoelekezwa. Baada ya muda basi nikapokelewa, nikaingia, nikakaribishwa ndani. Kwanza nikapewa pole kwa safari na vile vile pole na mambo ambayo nikuta, hey, imekuwaje? Ndio ananiuliza yule mama. Ilibidi mimi nimuelezee kama alivyokuelezea hapo. Basi tukakaa tukatulia, lakini moja kwa moja nishajua kwamba huu mbona kama kuna mchezo. Ilikuwa mida kama ya jioni jioni hivi, mbona kama kuna mchezo umefanyika. Kwa hiyo nikakaa, baada ya muda nikaenda kuonyeshwa mgonjwa. Bwana kuna mgonjwa kwa sasa utafanyaje kazi wakati ndio hivyo begi lako limepotea? Sijakaa sana muona yule binti anatokea pale nyumbani.
Yupi yule ambaye alipotea kule?
Ambaye alinipokea kule, alipotea na begi langu, namuona anatokea, lakini begi kumbe tayari kashafanyaje? Kashatangulia nalo ndani. Kwa hiyo ilibidi binti amuona anaingia ndani, nikamwambia, binti wewe samani, hebu njoo. Akaja kama anaona aibu aibu, anang'ata vidole. Mama samani, huyu sio ndio huyu ndio binti ambaye kaja kunipokea. Ndio huyu eh. Huyu mbona mimi mwanangu? Ndio kwani hapa kuna kitu gani kilichofanyika? Mbona mama sielewa? Akamwambia hamna, wewe kwa tuna amani. Akaniambia hivyo, ndo kauli yake. Basi nilichokifanya pale, yule mama akaniambia bwana, mimi nikamwambia mama, nikamwambia binti naomba ile begi langu basi. Akaingia ndani kwenye ile begi, akalichukua begi, kaja mpaka nalo. Sababu nikamwambia kuna saa yangu, naomba unitolee saa yangu humo kwenye ile begi. Alipofungua ile begi kwa kutoa saa mle ndani ukageuka kukatokea nyoka mle ndani kwa ile begi. Mwisho wa siku ndo kuhamaki, mama ilibidi anikazie jicho kweli kweli, kanikazia jicho kuniangalia mara pili mara tatu. Baada ya muda nikafunga begi langu. Akamwambia sasa huyu mgonjwa inakuwaje? Ambia mgonjwa mimi nataka nimuone mgonjwa wenu. Mimi nikaelekezwa mpaka chumba cha nje sababu ile nyumba ni kubwa afu kwa nje kuna kama baikota fulani hivi. Ilibidi niende mpaka kwenye kile chumba. Kwa nasikia miguno. Yaani kwa nje sijaingianza kusikia mguno kama mtu ambaye ni mgonjwa amezidiwa yuko hoi. Ilibidi mimi niingie pale. Kufika pale na fimbo yangu hii. Ndio maana fimbo mimi siiachi kila ninapoenda kwa sababu ni kama kwangu ni kama kinga. Tuseme ndio kinga ambayo wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, wa pili ananilinda huyo. Ibidi nifike pale, kufika pale nikazungumza ninavyojua, nikaomba walimu wangu, nikaomba wafalume. Ibidi nikanyosha tu ifimbo pale mbele. Ile sauti ikafanyaje? Ikakata. Yule mama hakutoka ndani. Namuita mama na kuomba uje. Hajatoka. Mama, Nakuja, yani kama kuna kitu anakifanya yeye aelewe, kama mtu ambaye amepagaa huko ndani. Sasa anauliza nakuja, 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 nakuja. Baada ya muda ndo anakuja, "He, vipi? Nimemuona?" Anambia nimemuona, naomba ukamfunue mgonjwa yule mgonjwa, sasa tuanze kazi. Lakini huku begi limeshafanyaje? Begi langu nimelifunga liko stand by. Nasema hapa ikina nini tu mimi nachomoka. Sikai tena hapa. Kwa sababu ishatokea hivi, sije kawa ni kwa sababu waganga wachawi wanakuwa wana vikao, wanakuwa wana mikutano mingi sana. Sije katokea la kutokea, wakaja wakaanza kupigiana simu huko, kukatumwa makombola hapa, ingawa najiamini najijua, hayo sitaki atokee. Ni bora ujikinge mapema kuliko hayo. Basi kwenda kufunua pale kitandani, kuna kamgomba pale.
Nani ambaye alifunua?
Yule mama alimwambia njoo mfunue mgonjwa.
Kwa nini wewe hukufunua?
Sikufunua kwa sababu nishajua kuna kitu, kuna tatizo pale, sio mgonjwa, hakuna mtu. Image ingekuwa ni binadamu yuko pale, mingi nisingekuwa na wasiwasi. Lakini tayari nishaambiwa kwamba huyu sio mgonjwa. Kwanza action ya kwanza ni kule stendi nilikopokelewa, nishajua kwamba huku ninakoenda si salama. Kwa hiyo najua mimi nijihami vipi. Ndio baada ya kufika pale sasa kuingia ndani, nikaomba begi langu, begi hata kuomba saa yangu, kwa sababu saa yangu lazima niwe nayo niweze kufanyaje, nifanye kazi. Binti ndo akafungua begi, fungua begi ndo nyoka akatokea katika ile begi.
Sasa ukaichukua ukuichukua?
Sasa sikuichukua. Ilibidi nikabaki na fimbo, ngombe alifunike tu lilivyo. Baada ya muda nikaingia ndani kwenye chumba, nikaonyesha chumba kipo nje hapo, yule mtoto akanielekeza chumba pale, nikaenda. Wao wako ndani, yule mama yuko ndani hakutoka. Nikafungua mlango kweli kuanga kama hapa na hapo kama hatua tatu hivi mbele, mimi niko kwa nyuma. Naona yule mtu anaguna. Tuseme sio mtu, mimi nasema kile yale mazingira, yani tuseme ni mazingara, anaguna. Mguno hatari kama mtu ambaye yuko hoi. Ibidi nikaongea na fimbo yangu nikainyoosha mbele. Pale pale nikasikia miguno imetulia kimya. Ibidi nimuite mama, sikugusa sikufanyaje. Sasa nikigusa aje aguse mwenyewe. Kamuita bi mkubwa yule, baada kumuita yule mama, kumuita kama mara tatu nikamuita, mwisho wa siku hajafanyaje? Hakuweza kuja. Kaambia mama naomba uje, ndo akaja. Na mama ndani huko ameshachanganyikiwa kwamba huyu mtu niliyemuita humo to sehemu nilikoingia siko. Kama kuna michezo ilisho kuifanya fanya pengine labda nyuma sijui. Ushanielewa eh? Kuja pale kufunua kiuoga uoga, aliona nikamgomba mbako kako pale katika kile kitanda. Mwambia kwa huyu ndio mgonjwa. Huyu ndio mgonjwa. Anambia oh, kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, nisamee, nisamee. Anatetemeka mama, anatetemeka hatari. Anambia basi hakuna shaka, mtu mzima kama miaka 40, 40, kama miaka 45, 45, 46, 46 hivi. Alafu ni mtu ambaye ana maisha yule mama. Mpaka anajiuliza, watu mbona wana maisha mazuri watu wa chaocheni, watu ambao wamechoka choka choka mbaya. Ni mama ambaye ana maisha mazuri, ambaye usema ni tajiri, ana maisha. Yaani uko vizuri. Nikasema sasa kweli mchezo kama huu kweli vitu amevipata wapi mtu kama huyu? Basi ilibidi mimi nikamwambia mama, hapa hapo hakuna kazi yote naendelea nayo. Kwa sababu nauli imeshanipa, sitaji hata hela yako yote ile. Mimi naondoka, ibidi nifanyaje? Niondoka. Lakini begi langu nikamwambia ile begi langu mimi siwezi kulibeba hilo begi. Najua kitu gani nilichoniwekea katika begi langu. Ilibidi mimi niondoke, nikampigia ndugu yangu simu ambaye anakaa Tegeta ambako ndo mmekuja huku. Bwana, mimi kuna tatizo limenitokea, nimekuja kufanya kazi huku maeneo ya Kongowe. Lakini kuna jambo limetokea ni zito sana. Kwa hiyo naomba nije. Ibidi aniite. Akamwambia basi panda gari uje mjomba. Nikaja mpaka nyumbani kwake. Baada ya kufikia nyumbani hapo, basi nikamwelezea aliyotokea kama alivyokuelezea wewe. Mwisho wa siku mimi nikamwambia sasa begi liko wapi? Nikamwambia begi langu mimi litanifuata, litakuja. Begi mimi alipotea kwa sababu mle ndani kuna hiyo saa na kuna rupia mle ndani. Ushanielewa? Basi mwisho wa siku hii fimbo yangu hii ibidi niiweke chini ya kitanda. Waga napolala kwenye kitanda afu naliweka kwa niweka fimbo yangu naisimamisha pale kwenye kichwa. Nazungumza nao, lakini baada ya muda nikatulia. Mwisho wa siku asubuhi kumekucha, begi langu likafanyaje? Likanifuata. Kwa watajua wenyewe huko imekuwaje, kuna aliyezimia, kuna aliyefanyaje, wao ndo watajua huko.
Maswali yanaanza. Wakati unamwambia afunue, kwa nini ulimwambia afunue usifunue wewe?
Nilimwambia afunue ili aone na mimi niko vizuri, kwa sababu alijiona kwamba uko vizuri, kwa sababu yule alimtuma mtoto wake kimazingara ili aje kwangu mimi. Image kama pale pale ingekuwa na mimi siko vizuri pale, ingekuwa nisingeweza hata kufika kule nyumbani.
Kwamba yule mtoto wake hakwenda katika hali, hakuja katika hali ya kawaida.
Naam, na yule alikuwa sio mtu wa kawaida.
Alikuwa ni?
Alikuwa sio, yani kwa hiyo ukimuona usiyejua mwenye macho mawili, wewe unajua kwamba yule ni binadamu, lakini yule sio binadamu. Yule ni kiumbe, ni jini, lakini limetengenezwa kwa njia ya mtu, ya binadamu.
Na mbona akakwambia ni mtoto wake?
Yeye ameniambia ni mtoto wake kwa sababu huwezi kubisha, kwa sababu ipo kwake. Yeah, na sikutaka mada kubwa sana kuhoji sana imekuwaje imekuwa hivyo, kwa sababu mwenyewe tayari nishajua kichwani mwangu kwamba na kujua mimi nimeambiwa na wafalme kwamba hapa kuna 1 2 3, ila fanya.
Lakini itakiwa kama kwa uoga nisingefanya ningerudi. Lakini kwa sababu nimeshaambiwa kwamba ishatokea hivyo, wafalme wangu kaniambia wewe fanya, kwamba hakuna kitakacho nizuru. Moja, kuna nguvu ambayo ipo ndani yangu.
Ulisema ulioteshwa ndoto. Ndoto ambayo ulioteshwa ilikuwa inakuelezea mwanzo mwisho au ilikuwa inakuelezea matukio matukio tu?
Mwanzo mwisho ilikuwa inaelezea mwanzo mwisho wa safari. Kwanza niliota kutatokea ajali njiani, alafu ile gari litapinduka, lakini watu watapata majeraha, mimi sifanyaje? Mimi sina tatizo lolote. Kwamba ndio ndoto ambayo nimeota. Kwa maana ile ajali baada ya kutokea wameumia watu, lakini mimi nimetoka salama.
Na kweli ilitokea ajali?
Ajali haijatokea. Hiyo ni kama ni ndoto ndio nimeelekezwa kwamba utaenda kutokewa na kitu moja mbili tatu. Lakini kwenye jambo hilo wewe hutapata matatizo. Ndio nikaamini kwamba nishaota ndoto hii sipati. Lakini kama ningeumia wallahi nisingetoka. Nikamwambia ningemrudishia hata nauli mimi huko sitokuja.
Ukaja ukafika, mkafunua, mkaona mgomba. Ule mgomba ulikuwaje?
Ule mgomba nikamgomba tu ambao mgomba umekatwa kwenye chini kwenye shina na katikati. Nikajikipande tu kamgomba, tuseme kijipande cha mgomba. Yaani yule mtu ni kama kwa binadamu sasa ni mtu wa makamu kama miaka 15 15 hivi. Kwa binadamu kwa urefu tuseme miaka kama 15 15, yani urefu wake jinsi ilivyo.
Alivyofunua ukatokea mgomba, ila mwanzo kulikuwa na mguno na sauti ya mtu.
Mguno wa sauti yangu.
Nini ambacho kilikuwa kinatoa ile sauti?
Yaani hiyo ndio nasema kwamba hiyo ni mitego, ni mazingara ambayo yule mama aliyafanya. Kwamba huyu mtu anasifika kwa sababu mimi nasifika, huyu mtu anayesifika ndio Dr. Simba, Dr. Simba. Dr. Simba, Dr. Simba. Hebu ngoja nimpigie sina maana akajua kwamba labda mimi ni mtu wa mchezo mchezo, mtu wa kawaida kawaida tu, ndio ile kuja kunipigia simu, nimepewa namba yako na mtu, kwa hiyo nakuhitaji uje. Basi ikawa hivyo.
Kwa maana hiyo lengo la yule mama lilikuwa ni kitu gani?
Lengo ni kuniangamiza mimi.
Kivipi?
Yaani kuniharibu nisiwepo labda katika dunia, kwa sababu mfano ingekuwa mimi ningeenda kichwa kichwa ningefunua pale. Pale pale pengine ningekauka, kwa sababu watu wengi wanafuga majini, itakuwa ni jini ambalo alikuwa analifuga ndani kwake. Basi ningepoteza maisha, ningepoteza uhai pale pale, ingekuwa tatizo kwangu. Lakini nikamshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa niko vizuri, na ndio maana naifanya hii kazi popote ninapoenda mimi najiamini. Sehemu yoyote ile nachomoka naenda.
Baada ya kutoka kule ukaja Tegeta.
Nikaja Tegeta kwa ndugu yangu, baada ya kweli nikampigia, sijai nimempigia kwanza simu, bwana kuna moja mbili tatu ambayo limenitokea huko.
Sawa, ukafika Tegeta umekaa, ukasema ukaweka fimbo chini ya kitanda, ukalala, begi likakufuata.
Nikalala. Begi likanifuata usiku, asubuhi kumekucha, ambia mjomba begi langu ile. Mjomba mwenyewe alishangaa kwa sababu kipindi hicho haijawahi kutokea. Ambia mjomba mbona uko na nini? Mbona sikuelewi? Kaambia utanielewa tu mjomba.
Wewe ulikuwa una uhakika begi litakufuata?
No hakika kwa sababu imetokea mara sio mara moja. No hakika kwa sababu ilisha kutokea siku moja, nisha kusafirisha mimi, yani nilisha kusafirisha mimi mkoba wa mtu nyumbani kwangu mimi kwenda kwake, alijifanya yeye ni mganga, kumbe alikuja kunitest hivyo hivyo.
Ilikuwaje?
Yaani huyu mtu alikuja nyumbani kwa sababu kijiji chetu hiki kimejitenga. Kule nyumbani si kijiji kimejitenga, nikaa kuna umbali mrefu sana. Na hakuna pikipiki wala hakuna njia ya baskeli ya kutembea mguu sababu ni milima kule. Basi yule mzee alikuja, ambia bwana nimekuja katika mji huu, lakini nimeona nifikie hapa. Kwa hiyo nimekuja kuagua, kushughulika, kufanya kazi ya uganga. Ndio tukamkaribisha yule mzee, kukaribisha nyumbani pale. Ndugu zangu akamkaribisha, tukaendelea na stories hapa na pale, kapoka begi likawekwa ndani. Mwisho wa siku huko na bwana mimi nimekuja, lakini mbona mzee kama hii nyumba kama haiko vizuri, kuko hivi na hivi na hivi. Nikamwambia, wewe aliyekuambia hii nyumba haiko vizuri ni nani? Wewe umekuja hapo, umesema umekuja kuagua kwenye kijiji. Mbona unasema kwenye hii nyumba hakupo vizuri? Nani aliyekuambia? Oh, nimeona sio, niambia sasa hapo tunakoseana heshima. Tunakoseana heshima. Hicho kitu hicho kiona humu ndani wewe ni kipi? Basi ilibidi pale mwisho wa siku, ndio bwana mzee, nilichokuwa na ninachokuomba wewe ni kwamba urudi tu nyumbani kwa usalama, kwa heshima uliokuja nayo, uliokupokea nayo. Nilikuwa naomba tu urudi nyumbani. Oh, sasa begi langu, ambia mbona begi lako hujaja na begi, mbona sijakuona umeshika begi mkononi? Oh, mbona mmenipokea? Ambia huna begi hata hakuna begi. Uko ni kupisha uingie ndani ukaangalie. Bana nikawa mkali siku ile, niko na nilimpokea kweli na bibi yangu alikuwepo.
Lakini ulimpokea kweli?
Bwana sijui nikamwambia bibi subiri, hawa watu ni washenzi washenzi. Watu katika vijiji vyao wanakuja katika kijiji hiki kuja kuleta mambo ya kijinga, mambo ya kipuuzi puuzi huko. Ushaona? Kwa hiyo ngoja tufanyeje? Ngoja tumuonyeshe. Ambia wewe nenda. Basi mzee alibidi aondoke akarudi, ila kwa masikitiko sana. Aliomba msamaha, aliomba omba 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 pa jamani, naomba mnisaidie. Sasa nikamwambia samahani, ungejua hilo usingezungumza mambo kama kwamba kuna vitu vibaya huku. Kwanza ushakuona mtu anakuja kuja ovyo ovyo huku. Oh, hakuna. Sasa imekuwaje? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanatuita muda kama si watu ambao si wazuri sana, muda kama wachawi ni, lakini hakuna, si ni watu ambao tunafanya kazi Kama kazi za halali za Mwenyezi Mungu kutibu watu tu. Ila mtu kama akija na mambo yake ya kiajabu, wewe ni mchawi, wewe ni nani, lazima umbuke. Yaani hapo hapo. Yule bwana ilibidi arudi, kufika kule ibidi kaona begi lake kule. Kanipigia simu. Oh bwana, begi langu bwana nimelikuta huku. Kaambia sasa ukisema begi langu umekuja, mbona unasema umekuja na begi huku? Huko huko limekujaje huko? Na iwe mwanzo na mwisho, wewe nifundisha na uambie wenzako, wewe nifundishe, waambie na wenzako kwamba kule hakufai. Ndio ikawa hivyo. Sasa ndio hichi kilichotokea.
Ndio kilichotokea tangu umetoka kule mpaka umefika, walikuita kwa kukupigia simu, umeondoka kwa kuwaaga kawaida. Kwanza kabla hatujaja hapo kwenye kuwaaga kawaida, yule nyoka ambaye aligeuka mule kwenye begi lako ilikuwaje?
Yule nyoka alikuwa sio nyoka kwamba ni nyoka kama unavyo, lakini kwa wao wameona ni nyoka kwa sababu kuna miujiza ambayo iko mle ndani, kuna vitu ambavyo viko mle ndani. Yaani imegeuka kuwa nyoka, mama amegusa ikatokea nyoka. Lakini ile sio nyoka. Ile begi linatembea lile.
Linatembea vipi?
Lina miujiza. Lina paa lile no, yani popote ninapoenda naweza nikalitanguliza likaja kwangu. Sababu hata kwenye kuna baadhi ya shughuli ambazo nafanyia watu wanaogopa kusafiri nazo, kwenda nje ya nchi, kwenda wapi, lakini naweza nikatumia, natumiaga ujanja wangu aina yoyote yule naojua mimi. Ndio maana mimi naitwa sehemu nyingi sana, najulikana Kenya wapi. Ule ujanja najua mimi ninaofanya namna ya yule mtu kutangulia kule, afu begi lake likafanyaje, likamfuata anapokwenda.
Sijaelewa.
Yaani ni hivi. Mimi ninavyofanya kama begi langu jinsi ilivyonifuata kwangu, uwezo upo wa kumtengenezea mtu na nishawatengenezea wengi. Mfano mtu wanasafirisha kazi, kuna biashara watu wengi wanazozifanya za kusafirisha, wanaogopa labda serikali, labda kitu gani, labda nini, labda kukamatwa, si kufanyaje, kwamba unafanyaga watu wengi kwamba mtu unapomfanyia kazi, ushanielewa, ile kazi yake ana mzigo wake anauacha pale kwangu, yeye anasafiri, anavuka kabisa mpaka anakoenda. Baada ya muda kufika pale, kuna dawa ambayo anaifanya pale. Ile dawa akiifanya begi linafanyaje? Linamfuata mpaka pale. Ndio hicho ndio kilichotokea kwa huyu mama. Akamwambia mimi nashukuru begi langu mimi ninalo hapa. Baada ya wao kunipigia simu, akamwambia nashukuru kilichotokea baba, samahani. Niambia sana msamaha. Basi
Kumbe baada ya kutoka kule sawa akakupigia simu.
wakanitafuta, wakanipigia simu. Nikamwambia basi mimi ngoja niondoke, lakini sasa nikamwambia hakuna cha sababu, nikataza nika blacklist kabisa. Sasa sija akanitengenezea kikundi yule, unapopokea simu mwisho wa siku akasema hapana. Ibidi nika blacklist, mwisho wa siku nikafanyaje? Ndio nikarudi huku tena. Kwa hapa nilipanga tena leo niondoke ni baada ya kuwasiliana nao, kaniambia usiondoke kwanza, ndio itakiwa leo niondoke nirudi nyumbani, nirudi Tanga.
Ila begi ulikataa kuondoka nalo kule kwa kuhofia kwamba hujui wameweka vitu gani mule.
Kwa kuhofia na hivyo nimefanya hivyo makusudi ili wajue kwamba huyu mtu sio mchezo mchezo, kwamba hayupo kawaida. Kwa sababu wamelitafuta begi na maana limebaki kule, baadaye lazima walitafute, kwa sababu hata aliona limeendaendaje, limetoka, limepotea poteaje, na maana ndio mazingira mimi ndio nitakuwafanyia kule. Ndio hicho.
Ila kama ungefanya kazi kule ina maana ungepata labda ungelipwa.
Yaani ningeenda kiusalama, ningepokelewa kiuzuri, ningefanya kazi zao vizuri. Yaani mimi mtu kienda vizuri, mimi sina wasiwasi, sina shaka.
Sasa mimi najiuliza kwa sababu wale siwajui na ikiwezekana nitakuomba namba zao. Nini ambacho kiliendelea kule baada ya wewe kuondoka?
Yaani kilichoendelea huko sijui baada ya mimi kuondoka, kwa sababu niliwaacha katika yani niwacha katika alama ya kujiuliza imekuwaje mtu imekuwaje imekuwaje, lakini baadhi ya watu nasikia nongono nongono, ehe, leo kakamatika, leo kawezekana, leo kawezekana, na maana kumbe ni mchezo wanaufanyaga. Ndio kama hiyo.
Kama alikamatika, je, kama kawezekana?
Yani amewezekana, yani leo amewezekana, amewezekana. Ina maana kuna watu walikuwa wanafanya hivyo hivyo alafu anawazidi nguvu. Lakini mimi hajanizidi, mimi ndo nimemzidi nguvu.
Kwa maana yule atakuwa alikuwa naye ni mganga vile vile anakupima wewe au ndo?
Yule sio mganga, yule ni mchawi. Kwa sababu mganga afanye vitu kama hivyo. Mganga kazi yake ni kusaidia mtu afanikiwe. Mganga ni kumponya mgonjwa mwenye maradhi, lakini sio mganga eti uanze kumharibu mtu, haribu mganga. Waganga waga tunakuwa tuna roho ya imani sana na roho ya huruma sana. Kwanza mtu akija nyumbani kwako, kama akaja kwa uzuri, basi mnampokea, mnashirikiana hata katika kazi, bwana tunafanya kazi. Lakini sasa yule hajawa mganga, yule alikuwa mchawi, yule yupo kwa ajili ya kutesa watu.
Na kama yupo kwa ajili ya kutesa watu, wewe ukaondoka pasipo kujua kama umekamilisha au umeharibu, umevuruga mipango yake yote. Je, ataendelea kutesa watu wengine au itakuwaje?
Sasa hiyo kwa sababu unajua kila kazi na ratiba na taratibu zake. Na maana pale haikuwa ratiba, mimi nilitiwa kazi. Kwa hiyo sikutaka kujiingiza majukumu yasiyonihusu, kwa sababu ukisema kwamba Atateketeza wengine, mimi hainihusu kwa sababu yeye aliniita yeye nifanye kazi. Ile ingekuwa ni watu wengine mimi wangenitafuta, bwana kuna hapa kijiji hatukielewi, katika kuna nyumba fulani tunataka uje ufanye moja mbili tatu, ningefanya. Lakini nifanye kile mimi kinachonihusu. Hata serikali hata vibali vinaruhusu, hata kibali changu ndo kinaruhusu. Usiende sehemu ambayo hujaitwa wala haikuhusu. Ndio kama hicho. Kama mtu amekuita nyumbani kwake, unaenda unafanya kazi yake, unachokiona unakifanya, unachokiweza unaachana nacho. Ndo leseni, ndo kile kibali kinavyonieleza, ndo kinavyoniruhusu kufanya kazi.
Tunarudi huku katika hii fimbo. Najua watazamaji wetu mlikuwa mnaisubiri sana hii fimbo. Sasa kabla hatujaingia kwenye hii fimbo, nikwambie kutakuwa na part 2 au sehemu ya pili ya mkasa huu, na tutaendelea na utaisikia vizuri na utajua fimbo pamoja na pete hizi na matukio makubwa ambayo yaliyofanyika. Mimi mwenyewe na maswali mengi, ila nikukumbushe tu, bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Sehemu ya pili inafuata.